Hello, hi guys, mambo vipi vipi vipi? It's your girl Maria and this is A Digital. You know what I'm talking, eh? Sasa leo of course imebidi niwaletee zile story ambazo zinaendelea sana kwenye social medias. Mmekuwa mkisikia hii sauti lakini hamjui who is talking. Of course it's your girl Maria ambaye nakuletea kila siku zile story ambazo zina happen kwenye social medias, lakini pia zile exclusive mara nyingi pia huwa nakuletea. We all know kwamba iPhone 15 bana imetoka, and this time ni kama vile inazua, everybody's thinking like, where can I get iPhone 4, I mean iPhone 15? Ni maswali ambayo watu wengi wanajiuliza this time, especially ladies. So kupitia Instagram page ya Nandy, baada ya Nandy the African Princess kushare the video ambayo the baby girl Naya amevunja simu yake. Sasa Nandy kupitia Instagram page yake aliweza kuandika hivi, naomba nisome kama ilivyo ili nisiongeze chumvi, sawa? Aliandika, "Billnass baba, Naya Bill kaniharibia siku huku, we are sorry." Kaweka vimoji like machozi yanamtoka. Sasa unafikiri, akaendelea na kuandika vi, imagine simu haina hata siku mbili, jamani watoto hawa hapana. Sasa baada ya kuandika hivyo, unafikiri nani mwingine ambaye alicomment? First time, I mean the first person to comment kwenye hilo kitu. Of course alikuwa ni Billnass ambaye alikuja akaandika hivi, ulivyomkuta na buruza ukawa unamtazama kama movie. Ni swali ambalo Billnass alimuuliza Nandy, like wewe unamkuta na buruza simu, kwa hiyo unamwangalia kama movie just like that. So baada ya hapo bana, Billnass aliweza kuhojiwa na one of the social media ikimuuliza kwamba the video ambayo ilikuwa ikimuonyesha the baby Naya anachezea simu na kuvunja simu ya mama yake. Billnass hakuwa surprise sana, akamwambia, you know what, mtoto wa mtu ambaye anauza simu, pengine you never know, anaweza akaja akawa siku moja fundi simu, lakini pia yeye ndo akaja kuwa mwenye Nengatronics, like yani ni kama vile mtoto kashatengenezewa yale mazingira kwamba yeye atakuja kuhusika na masuala ya simu baadaye. Ni kitu ambacho I don't know if it's gonna be true, like yeye Naya ndo atakuja kuhusika na Nengatronics, like atakuja kurithi duka la baba yake, I don't know. Sasa ni vitu ambavyo vinaendelea, lakini akamalizia na kusema hata mimi ukinikuta niko na Greece, pengine ni mtoto wa fundi yani baba yangu ni fundi magari. Lakini pia kikubwa zaidi ni story ya pili ambayo bana imezua gumzo huko kwenye social media, ambapo tunajua kwamba ALIKIBA alikuwa na show yake pale Arusha, na kitu ambacho kiliwafanya watu wawe surprise na kile kitu ambacho alionyesha ALIKIBA baada ya kuwa pale on the stage akawa anakunywa maji. Kuna ile ishara ambayo alionyesha ni kama vile aliheshimu yale maji ambayo anaenda kunywa, ambapo alisogea pembeni kidogo, then aka kneel down akanywa maji yake, akaja akaendelea na show, which was really really good. Yani kila mtu alikuwa anamsifia ALIKIBA for that, like jamani ALIKIBA swala tano, jamani ALIKIBA ana behave vizuri akiwa mbele za watu, lakini ni mtu ambaye amefundishwa vizuri na wazazi wake. Sasa issue ya leo ambayo imetokea, hata mimi mwenyewe nimebaki na maswali mengi sana kichwani kwangu. I don't know what is going on. The video ambayo imekuwa ikisambaa ikimwonyesha ALIKIBA ana smoke shisha. Ah, guys, what is going on kwa ALIKIBA? ALIKIBA, natamani pia kujua what is going on, man, like kitu gani kimekupata mpaka this time unaingia kwenye kuvuta shisha? Siwezi kukujudge, lakini wewe sio yule mtu ambaye tumekuzoea kuingia kwenye masuala kama hayo. Ni mtu ambaye ni mstaarabu, lakini pia ni mtu ambaye unaheshimu kazi yako, ni mtu ambaye you know what you're doing, ni mtu ambaye mara nyingi huwa unaangalia mbele zaidi ya vile vitu ambavyo unafanya. Hivi ulifikiria kitu gani wakati unaonyesha the video inasambaa ama unavuta shisha hadharani? Hata kama ilikuwa sio wewe umejichukua video, ulikaa karibu na watu wakawa wanachukua video. Did you ask them to stop doing that? Uliwauliza and ulifikiria what's gonna happen next? Ni swali ambalo najiuliza, lakini pia ni swali ambalo Watanzania wengi sana, fans wengi sana watakuwa wanajiuliza this time. ALIKIBA, you need to come up and say something. Guys, let me see you next time. It's your girl Maria. We love you so much and have a nice day. Bye bye.